Tanzania inaendelea kuwa na uhusiano mzuri kati yake na Urusi. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha mkutano wa kikao cha 79 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, mjumbe wa Tanzania amesema kwamba ikiwa waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov atakuja nchini Tanzania, hatakuwa na shida ya kukutana na uongozi wa taifa hilo. Ujumbe wa Urusi ambao unaongozwa na waziri wa mambo ya nje Sergei Lavrov ambaye anatarajiwa kuzungumza mnamo Septemba 28. Tanzania daima iko wazi kwa mazungumzo na Moscow na iko tayari kumpokea Sergei Lavrov iwapo atazuru. Mjumbe wa nchi hiyo katika Umoja wa Mataifa Hussein Katanga aliliambia shirika la habari la Sputnik. Hakika ndiyo, Tanzania iko wazi siku zote, Katanga alisema alipoulizwa kuhusu kukutana na mamlaka ya Urusi mwaka huu kuhusu usalama wa chakula, nishati au uwekezaji. Hata hivyo, ushirikiano wa Tanzania na Urusi ni wa muda mrefu. Katika siku za hivi karibuni, Urusi iliahidi Tanzania kwamba itajenga kinu cha nyuklia kwa ajili ya nishati. Kadhalika itawekeza katika miradi mbalimbali, na hii ni katika mkutano wa mwaka 2023 uliofanyika nchini Urusi ambapo Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alishiriki katika mkutano huo. Hata hivyo, mjumbe huyo amesema ikiwa Lavrov atakuja nchini Tanzania hatapata taabu na atafurahia safari yake atakapokuja Tanzania. Wakati huo huo, mjumbe huyo hakuthibitisha uwezekano wa kukutana na Lavrov kando ya mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa ambao unaendelea, akisisitiza kwamba hawezi kubashiri juu ya mada hiyo kwa sasa kutokana na ratiba zilizopo. Mnamo Februari mwaka huu, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi alisema kuwa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Rais Samia Suluhu Hassan itaendelea kudumisha uhusiano na urafiki wa muda mrefu kati ya Tanzania na Urusi, ukilenga kuboresha maeneo ya uwekezaji, biashara na uchumi kwa ajili ya manufaa ya pande zote mbili. Nchimbi alisema hayo alipokutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Urusi nchini Tanzania Mheshimiwa Andrei Avetisyan, ambapo amesisitiza kuwa kuboresha maeneo ya uwekezaji, biashara na uchumi kutaimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya serikali za nchi hizo mbili na wananchi wake na kufanya kuwa wa moja kwa moja zaidi. Katika mazungumzo hayo yaliyofanyika siku ya Alhamisi mnamo Februari 23 mwaka huu katika ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam, pamoja na kurejelea kumbukumbu za uhusiano wa muda mrefu wa Tanzania na Urusi tangu wakati wa kupigania uhuru na baada ya uhuru ambao mwaka huu unafikisha miaka 62, walizungumzia maeneo ambayo yanaweza kufanyiwa kazi na serikali zote mbili chini ya uongozi wa vyama vinavyoongoza nchi hizo, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na United Russia. Kwa upande wake, balozi wa Urusi nchini Tanzania Andrei Avetisyan alisema na kumpongeza na kumtakia kila laheri Balozi Nchimbi kwa kuteuliwa kuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na ameelezea uhusiano wa muda mrefu wa Urusi na Tanzania na nchi za Afrika tangu wakati wa kupigania uhuru na baada ya uhuru, ambapo ilikuwa mojawapo ya nchi za mwanzo kuitambua Tanganyika huru, akisisitiza kuwa chini ya uongozi Vladimirovich Putin na mazingira mazuri ya uwekezaji na biashara na uchumi ya Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, Urusi iko tayari kuendelea kuenzi na kuimarisha uhusiano utakaonufaisha pande zote mbili. Hata hivyo, uhusiano huu kati ya Tanzania na Urusi ulianza miaka 1960 mapema wakati Tanzania ilipojitenga na utawala wa ukoloni wa Uingereza, na unatoa ushuhuda wa kuvutia kuhusu uhusiano wa kidiplomasia na urafiki uliopo kati ya mataifa haya mawili ambao umekuwa ukistawi kwa zaidi ya miongo 6 iliyopita. Wakati wa enzi ya vita baridi, Tanzania chini ya Rais Julius Kambarage Nyerere ilifuata sera ya kutofungamana na upande wowote, ikisaka msaada kutoka nchi za Magharibi na Mashariki. Umoja wa Sovieti, sasa Urusi, uliona Tanzania kama mshirika mkakamavu barani Afrika na kutoa msaada katika sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na miundombinu, elimu na ulinzi pamoja na nishati. Ushirikiano ulioongezeka kutokana na mwelekeo wa kisoshalisti wa Tanzania na msimamo wake dhidi ya ukoloni wakati wa vita baridi ambao ulingana na malengo na sera za kigeni za Urusi ilisababisha ushirikiano mkubwa kati ya nchi hizo mbili na msaada wa Urusi ukichangia katika miradi ya maendeleo na jitihada za kiuchumi za Tanzania.
Hata hivyo, uhusiano huu haukuwa bila changamoto, kwani msimamo wa kutojipanga kwa Tanzania mara kwa mara uliathiri uhusiano wake na mataifa makubwa yote mawili. Baada ya vita baridi kumalizika na Urusi kutokea kama taifa linalofuatia Umoja wa Kisovieti, uhusiano kati ya Urusi na Tanzania ulipitia mabadiliko makubwa. Urafiki wa zamani uliojikita katika misingi ya kiitikadi ulibadilika hatua kwa hatua kuwa na ushirikiano wa vitendo zaidi ukiendeshwa kwa maslahi ya pamoja. Wakati wa kipindi hiki cha mpito, Urusi na Tanzania zilisogeza mikakati yao ya kidiplomasia kulingana na mabadiliko katika kila eneo la kimataifa. Na mabadiliko kutoka kwenye maelewano ya kiitikadi hadi ushirikiano wa vitendo yalitokana na haja ya kujenga ushirikiano utakaonufaisha kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa pande zote mbili. Kwa mfano, mataifa yote mawili yalianza kuchunguza fursa za ushirikiano wa kiuchumi ikiwa ni pamoja na makubaliano ya kibiashara, fursa za uwekezaji na miradi ya pamoja katika sekta mbalimbali kama vile uchimbaji madini, nishati, kilimo na maendeleo na miundombinu. Wakati nchi hizi mbili zilipoanzisha mahusiano yao mwaka 1961, mazungumzo na kubadilishana kati ya viongozi wa ngazi za juu yalianza kuchukua nafasi, na uhusiano wa kidiplomasia ulionyesha azma ya kuimarisha uhusiano wa pande zote mbili na kuchunguza maeneo ya maslahi ya pamoja. Hii ilithibitishwa kwa kuunda kamati ya pamoja ili kuongeza kasi ya uhusiano katika maeneo ya uwekezaji, biashara na maendeleo ya kiuchumi kati ya nchi hizo mbili kuanzia mwaka 2019. Juhudi zilizoongezwa zaidi kuboresha mahusiano kati ya wote wawili kwa njia ya kubadilishana tamaduni, scholarship za elimu, programu za ushirikiano katika maeneo kama vile ya kisayansi, teknolojia na ujenzi wa uwezo kati ya nchi hizo mbili. Hili lilidhihirika wakati wa Julai 2023 wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipotembelea Urusi kuhudhuria mkutano wa pili wa Kirusi na Afrika uliofanyika katika mji wa St. Petersburg. Na katika mkutano huo uliowaleta viongozi wa Kiafrika na wawekezaji kutoka zaidi ya nchi 37 za Kiafrika na Urusi, ulijadili njia za kusimamisha ushirikiano na wakati huo huo kubuni mikakati ya kuboresha changamoto za kila nchi binafsi. Ushiriki wetu katika jukwaa hili ni muhimu sana kwa Tanzania, kwani tunaweza kujifunza kuhusu shughuli za nchi nyingine za Kiafrika katika sekta mbalimbali na kupata uzoefu kutoka kwao, alisema Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Uhusiano kati ya Urusi na Tanzania ulithibitishwa zaidi baada ya nchi hizo mbili kufanya mazungumzo kuhusu ushirikiano wa usalama, utulivu wa kikanda na msaada wa kibinadamu, wakiahidi kusaidiana katika nyakati ngumu. Lakini ushirikiano huu ulisisitiza azma ya pamoja ya amani na usalama na kukuza mazingira salama kwa nchi zote mbili na jumuiya ya kimataifa. Kwa kweli Urusi na Tanzania wamepiga hatua ndefu na ushirikiano wao unaendelea kustawi huku nchi mbili zikiendelea kudumisha uhusiano wa kidiplomasia hasa kwenye maeneo ya biashara, nishati, elimu pamoja na afya. Na linapokuja suala la elimu, Urusi imekuwa ikiimarisha fursa za kielimu kwa Watanzania kwenda kusoma nchini huko na fursa za mafunzo kwa wanafunzi na wataalamu wa Kitanzania kuwapa stadi na maarifa yanayochangia maendeleo. Una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata taarifa hizi kwa mapana. Hapa hapa The World News. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The World News.